Live, the number one online TV that is giving a voice to the voiceless. And today I'm excited because this program, Silenced Truth, we are going to have a discussion to talk about the different issues that our young people, the young men, are going through and how we are going as a society to be in a position to have a discussion on these issues, find out different ways, practical ways, of course, of how we will handle all these issues ili vijana wetu wakaweze kukuwa na amani. And karibu sana, uko fiti?
Kabisa.
Hata mimi niko poa. Yes, so Mabazenga wame come through and I think we'll start with a quick introduction and then from there tuweze kuona ya kwamba what do we have today on this program. So on my left, vipi?
Poa sana.
Uko fiti sio?
Fresh.
Ehe, so to our audience unaweza sema ya kwamba wewe ni nani na ehe,
So I'm Derek Otsibo,
yes.
A student, hustler.
Hustler, uko kwa Hustler Nation tayari umeshaingia pale?
Zote niko hapo ndani, hustler, student, zote niko ndani.
Ehe, ehe, ehe. Oh, okay.
Yeah.
Bingwa, vipi?
Yes. Fiti.
Uko salama?
I'm good.
Tu Wakenya pale nje na wewe ni nani? Wewe pia ni hustler ama?
Okay, mi ni hustler kiplani lakini sio vile. I'm Nelson Kawino, they call me Onyi. Mi pia ni student by the way. Yeah.
Mhm. Siku buku tu mnakula.
Ni book kabisa.
Aha. Kuna hii stuff that kuna watu wanakula fare yenu. Fare yenu inakulwa sana. Mko shule lakini mnatoa ngapi hii funding ya fare?
Fare. Okay, first kuanzia fare, see, it's not that bad kutumana, but first of all kutumana ni poa cause unajua
Eh. Kutumana ni poa. Ina show wewe ni msee uko prepared kuchukua majukumu.
Yeah, but yeah, that was the point. Nilikuwa nataka niwaambie like haufai kuwa unatuma fare kama unajua hauta take responsibility.
Aha.
Kama unajua utawezana, cheza chini, cheza chini.
Kama uwezani, cheza chini. Mhm.
Yeah.
Derek, fare yako watu wanakula.
Yes. Fair. Honestly, me on my side, hakuna mtu ashaikula fare.
Unacheza safe. Ehe.
Niko safe sana. Sisemi na nacheza safe. Tuseme ni favor tu, ile favor ya God yani. Nimepata, okay, tuseme madem nimechinjia, they are responsible enough.
Ehe. Ehe, hawakuli wakitumiwa fare wanakuja.
Ah, ah, sio wakitumiwa fare.
Ehe.
As in, wako na pesa yao.
Oho. Oh!
So, wako na do yao, so haihitaji fare ku come through, you get.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
As in, wako na value yao.
Mhm.
So, ina kukuja, si lazima mimi nitume fare.
Wewe unampatia.
Hao wenyewe tu wana come through.
We, nimesikiza kuna wasee siku hizi wamechange wanasema kuja na yako nitalipa.
Of course.
Nitakurefund. Ehe.
Si ndio, si unajua saa ka unatuma, unajua ina depend pia ni nani.
Mhm.
Kuna demu unaweza ona, kuna wakukula na kuna wenye si wakukula.
Mhm. So number one, huyu anatumiwa, huyu ana ngori. Lakini kama number 13.
Eh.
Ehe.
Na pia akikula, mi sionange akiwa wrong.
Ehe.
Juu like tuseme ya Kaisari mpe Kaisari.
Okay.
So like akikula, mi huwa si blame mtu amekula sana.
Ehe. Ehe. Mhm.
Unafaa kujiuliza huyu msee kaa anakula fare, nini ingine anaweza kula?
Oho. So inafaa ushukuru at least amekula tu fare peke yake.
Yeah.
Amekufanyia favor, amekutoa kwa ngori zingine mob.
Oh, so in as much as madem uimagine ya kwamba amekukula fare, so anafikiria amekuumiza, we mahali uko unasema Mungu ni mwema.
Yeah, of course. On my side, unajua kila mtu ako na opinion yake.
Ehe. Ehe.
So me on my side, mi naweza sema kwangu naonanga ni kaa favor.
Ehe.
Tuseme nikimtumia kule, hizo ni signs ananionyesha yenyewe.
Mhm. Ehe, early warning system. Mhm.
Like huyu ni msee, tuseme imefika pale tumekuwa serious, si msee naweza depend into like life change in a time like COVID inaweza come, kitu ingine inaweza come through, maybe you lose your job, una expect like a come through akusaidie to that point.
Mm. Ehe.
But sasa kama huyu msee anakula tu a simple fare, kucome through itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Mhm. Itakuwa ngumu. Ehe.
Alafu jiulize ni wangapi wanamtumia.
Ehe.
Pia that's another question.
Onyi. Wewe mtu akikula fare, Derek anasema yeye anaipick kama lesson ya kwamba ni kama warning fulani. Kwako wewe fare yako ikiliwa, uko pale ni fare, ni HELB, pesa ni HELB. Na muda amekula, utafanyaje?
Okay. Kenye tu Derek amesema, unaona The street ain't safe at all. Kabisa. Alafu utapata wanajitetea kwa ma status. Mtu anasema ati the people are sick out here, trust no one. Anaweka hivyo ili umwamini. Alafu unamtumia hiyo fare, unaona?
Oho.
Not knowing unanunua kifo. So the moment atakosa kuikula, at least umetorokea ile kifo, unaona? Sasa akikula acha kule.
Akikula kule.
Kule.
Utapata mwingine.
Yeah, but unajua kuna haja ya kusema ati oh, mademu hupenda do. Sio mambo na kupenda do. Kwani nani apendangi do?
Do ni poa.
Kabisa.
Money is good.
Kwani Judas alikuwa anti wako?
Ah.
Ah, alikuwa tu mjama, si ndio? So akikula do, maybe alikuwa anataka kusave kabisa.
Alikuwa mwanaume. Ah, yeah.
Yeah.
So na kuna hii stuff wase wanasema ya kwamba imefika level nikisikiza conversations hapa nje, many people are saying young men are not willing to settle down and get married. Is it something that worries you? Are you willing to get married sometimes, maybe some 10 years to come, 20 years to come?
Yeah, in some few years to come, not actually not few years, not few years, bado.
The 20 that I had mentioned.
Yeah, when I talk of settling down, one thing, are you able to take responsibility? Unaona? First, ka huwezi take care of yourself, how will you take care of the lady? Are you ready to take care of the nini, the pampers for watoi, nini, food? Kama huwezani, cheza chini kabisa.
Wachana nayo.
Go there, look for money. Money is printed, go for it. Yeah.
Derek, hii stuff that maboys hawataki kusettle down.
Mhm.
Hata in as much as Nelson anasema ya kwamba ni mtu ako in a position ya kutake responsibility, but there are many young men wenye wamepata kazi wako na do, but bado wanacheza chini.
Me, on my side, I think naiona in another perspective. Like, shida unajua inaanzia na, let's say, in hii generation yetu. Even being in a relationship is a problem.
Kukatia tu dem hapa nje akwe wako.
Kabisa, kabisa.
Ni ngori, ni ngori.
Unajua times zetu tulikuwa tunakatia uko na madem kama 10 ama 11.
Eh.
Na manage tu. Na wapatani wapigani.
Eh,
So unasema kupata tu mmoja mko kwa relationship ni shida.
eh, ni shida, unaona?
Why?
Juu kwanza saa hii mavijana like sisi personally uko na maybe tuseme mademu hao wengi venye msema kitambo mlikuwa, but you guys ilifikanga a certain age unasema, so it's about I focus to one thing, nichague mmoja. Siku hizi mavijana wa siku hizi kukua kwa hiyo moja, so uja practice kukua maybe being loyal, being responsible.
Ujaenda attachment ya relationships.
Ujaenda, like you've never been in a serious relationship, unaona? So marriage itakuwa ngori. Haya, another thing, so relationship imekushinda, kitu ya kwanza kuingia kwa marriage sasa una, let's say for example, kaa mimi, mi naangalia watu wako kwa marriage wanajichuja. So unaona, huko ni kubaya, wanatoka.
Wanasema huko ni kubaya. Wameweka hazard.
Alafu una imagine people being in a marriage like for 20 years, mtu anakuja anaachana. Wewe mwenye unataka kujoin, unajua if you in sober mind itakupea hiyo ka thought like what's happening.
Inaogopesha.
But sasa when it comes to see my youth kuko in that marriage form, pia inakuwa ngumu kwa sababu pia ladies wamekam na notion ya like demu hawavumilii siku hizi, si ka kitambo. Yeye anakuja amejipanga, unaona kakiumana kidogo yeye ana left.
Amekanyaga.
Don't love you for who you are. Love you for what you are.
Exactly.
Yeah.
Inakuja na status fulani, lazima okay, mse fulani ndio akubali kumarry, si wote of course, kuna mademu wengine wana understand nini hivyo, everything you get.
Wadinga kofiti.
But sasa madem majority unataka ule mse ako fiti, mse
Msa ameshakafunga.
Yeah.
amekafunga, unaona, mse anampeleka kani form nini nini, like vitu tu raha fulani tu.
Hataki msee atu akuje wa hustle pamoja.
Ah, hawataki hiyo process, wanataka tu pale results,
A finished product.
Ready made.
yeah.
Kitu imeshapikwa imeiva,
Kabisa. Yeye
Kabisa.
niweke kwa sahani.
anakuja kukula.
But then there also last Saturday on this show I also met some very pretty and young women who shared challenges ambazo wana go through kwa relationships, and kuna hii claim that pia maboys wengi, young men of your age, hawako responsible. Ile hata kama mnaoa ama mko kwa relationship, ile kutake responsibility ya majukumu yako hamwezi. Nyinyi pia mnataka dem akikam Wewe hutaki kushughulikia majukumu yako. Is it true ama ni fununu tu?
Is partially true.
Partially true.
Unaona venye siku hizi utapata mtu ako na madem kaa 10. Unataka kushughulikia huyu na hao wengine pia.
Na 10 utawezana ama uchumi ngumu hii?
Eh? Si unacheza kiwewe? Yeah? But I'm not advising, I'm not in any way advocating for that.
Advocating watu wasukume 10.
Yeah.
But marafiki zako hapo nje wako na kama 10, 5 hivyo.
Yeah, they got it and wanaona hiyo ndio sasa life. Unaona? So unaona, okay, there is no trust at all. So venye mi nitaona niko na mademu wawili watatu, najua tu huu dem hata kama niko na yeye ako na boy mwingine, unaona?
Trust ni challenging. Oh, you are sure uko relationship. So kuna chali ya manzi yako.
Kuna sasa kuna sasa huyo.
Chali ya manzi yako.
Ni sijui niite brother in law.
No, huyu ni nini? Huyu ni this is friendly fire. So ni chali ya manzi yako ako na inafaa tu muengage, coexist ukiishi na hizi dynamics zote.
Yeah. Yeah, so wewe unaona nafaa nichukue a portion of responsibility.
Oh, huwezi chukua.
Hautachukua yote. Na yeye ana expect uchukue yote cause yeye anajua ni wewe ako na yeye, si ndio? Lakini unashuku tu.
Wewe unajua form 34B kuna watu.
Hey, kuna B part of it. Si ndio?
So unataka tuwe 30% yako.
Najua ako na deo huko na mi pia ananicheza na huku. Acha tu nicheze kimimi, nipatiane half. Unaona?
Then the other guy achukue half.
Yeah, so the issue here is the trust. Hakuna trust at all.
Trust ni ngori.
Yeah. Huwezi ukatrust mtu.
Hata wewe mwenyewe.
Siwezi nikakutrust.
Lakini wewe unajitrust.
Kabisa. Kabisa.
Derek, kama kuna hizi fears that relationships trust ni problem.
Yes.
Hamuogopi kwa hii age yenu ya kwamba kuna STIs huenda zikakuja, kuna issues za early pregnancies? Unaweza patia dem ball na dem awekele mtu mwingine. So you end up una take responsibility ya mtoto mwenye si wako because mademu mko nao wako na several machali vile tunasema. Or pia kuna STIs ama hii stuff, hamuogopi? Life ni fupi. We only live once.
Wacha kwanza nianze na ile swali uliuliza Onyi about men being responsible. Like mi husema, mi kuwa na notion yangu venye wasi husemanga practice make it perfect. Like ukipractice kitu unakuwa perfect on it.
Sure.
So if you can't practice being with one woman for even a week, you can't get into a marriage. Huwezi.
So hujawahi try kukuwa na girlfriend mmoja, which means huwezi kuwa na wife mmoja.
Huwezi. Moja. Huwezi kuwa na wife. Huwezi oa hata. Responsibility venye umemuuliza, men tuna go wrong kwa sababu hatuja practice like having one woman na ku take responsibility. Just a girlfriend, haijakuwa hata ijaenda fiancé ama ati nini, girlfriend tu. Just one. Kama ni yeye unampeleka out, unafanya nini in a relationship.
So before mu advance.
Lazima upractice hapo. Ukishakuwa perfect hapo. So maboy hatuko responsible cause hatu practice hiyo kitu. Na there's no magic in that. There's no magic in marriage. Ni either you like kuna vitu si ati utaenda uive kuje na sati.
Ah, hakuna. In fact, and that's why marriage ukifanya harusi unapewa saa before uanze marriage. Juu anajua ni ngori, hata bishop anajua ni ngori.
Exactly. Ni ukweli, unaona so like lazima upractice hii kitu. Na unasikianga like there's another day we have a conversation ukaniambia kila mwanaume anakuanga like anakuanga na ile tamaa regardless of how many years ni sacrifice wana make. So unless a man amefika point anaweza make sacrifice to one woman, then the responsibility hawezi kuwa nayo. Sahii hatuoi, hatuna hiyo responsibility cause hatuna hiyo practice ya one woman. Tuko tumenormalize like kucheza madem, kukuwa na madem tano, tumeimekika kwa kawaida.
Ni tumenormalize and then unaonekana wewe ndio mnoma.
We ni mnoma. So responsibility inakuwa ngori. Hata ikifika kwa marriage huwezi kuwa responsible kwa sababu relationship ilikuwa tu unajua niko na main chick lakini kuna wengine sides.
Uli perfect kuchezana mapema. So hiyo ndio expertise uko nayo.
Unaona. So si kitu umewill because marriage is a serious thing.
Eh, ni noma.
Marriage ni kitu ngori. Kukaa na mtu inabidi ukuwe na level fulani ya maturity, umejiunderstand na level fulani, una understand your other partner. Yani na pia a man in a marriage ina responsibility yake lazima ukuwe umezi understand, unaona?
Sijaoa, lakini
Lakini unasikia fununu, unasikia fununu.
Unapanga.
Nasikia fununu. So hapo ndo where we go wrong. Coming back to your question about hizo ma STI nini nini. Hii generation ni ngori. Si ni moto. Hii yetu. Hii yetu ni moto.
Ni moto moto moto.
Hii yetu ni moto. Hii yetu ni moto.
Mnapambana tu nazo.
Juu kitambo msee angekuwa na hizo ma STI ingekuwa such a big deal. Like,
Because kitambo, let me tell you before you proceed, kulikuwanga na syphilis, gonorrhea, na ni stuff zenye ukisikia ati iko unastuka. But saa hizi ni stuff zenye I think kaende kakam, kaende kakam.
Yani imekuwa normal. Utaenda utibiwe, urudi, utaenda like so like venye siwezi sema hii youth yetu, but society venye imefanya hizi vitu.
Ni kama homa.
Hata hawa si ndio waanze kubehave hivi, there's some factors behind.
Kuna some pressure ambayo ina
Inakuja behind. So unapata drugs pia zina involve hizi decisions zenye hawa si wana make kufanya hizi vitu zikae normal.
Drugs ziko.
Na I'm sorry to say this, but nini, siku hizi mademu hawa mademu wetu wa drugs wako moto kushinda machali.
Wakoje? Oh, so masupa wanapiga hii kitu mbaya.
Ah, siku hizi wa super, siku hizi most of the campus siku hizi madem ndo I think wako
Kabisa.
So wacheni wacha tunakuja.
legit.
So to our viewers, I'm excited because I'm having a discussion with two young men ambao wana the interactions kule shule, mahali wanakaa kwa hood yao, place ambazo interact na marafiki zao, kuna pressure ambayo inasumbua maboys wetu. Young men are under siege. Tulisema ni siege. And why are they under siege? It's because kuna pressure kwamba maboy wamefika level 25, 26 mpaka 30 hawataki kuoa. Kwa nini? Responsibility imekuwa ni ngori. But these young men wana break down hizi stuff. What makes them not want to commit? And just note, this program is being sponsored by Teketeke Courier Solutions. If you have any delivery you want to make in Nairobi, along Thika Road, Waiyaki, Jogoo Road, Mombasa Road. Kwanza Mombasa Road ni mbaya. Don't drive ukitarget kwenda Mlolongo ama Syokimau, anywhere in Mombasa Road, because traffic jam will mess you up. Just call Teketeke Courier Solutions for any delivery you want to make in Nairobi. Pale chini ya screen kwa namba inakimbia pale, call them Monday to Saturday. They will send you a rider, a professional rider. Wachana na stories za bodaboda. They'll send you a rider, achukue package yako, a deliver from to whichever place you want, and then they will charge you a very affordable fee. Kindly go to our YouTube channel, TeketekeNationLive, and subscribe. Facebook, it's TeketekeNationLive. Fika pale, follow, fanya makeke, leave a comment even as well. Also on Instagram, it is Musa wa. Fanya makeke. Umeniogopesha. Umesema issues za drug abuse among young people, hizi colleges, learning institutions na hata kwa huu mahali penye vijana wanakaa zimeenea sana.
Kabisa.
You see young women using drugs.
Sana. Actually kenye inafanyika, unapata the reason behind this ni we youths hatujaji accept. Hatuja accept our background, the family background, place tumetoka. So unapata dem anaenda shule ama kijana tu anaenda shule, alafu kufika pale anapata kuna wale macool kid, unajua?
Anachanuka. Ma cool kid. Oh, also kuna ma cool kid na kuna ma hot kid.
Macool kids.
Ama
Eh, hao. Sasa hao unapata mtu ako na stuff zingine wazimu. Na wewe pia unataka kitu kaa hiyo and you can't afford this.
Unataka uingie kwa class fulani.
Yeah. Na ile depression nini, alafu ulisikia watu wakisema kuna hizi stuff za hizi madawa nini, alcohol, kupunguza stress.
So unaingia kuingia.
Utaenda hapo, yeah. Si ati ulikuwa unataka, but the situation imebidi.
Pia pressure iko pale.
Kabisa, ile pia pressure. Alafu unaingia hapo, unaanza kutumia madawa nini ati utoe stress.
Na pia uonekane umechanuka sana.
Haisaidii? Yeah, kabisa.
Umefika, then inakumess.
Yeah.
So now, nyinyi, how do you manage kwa hii environment? Kuna drugs, kuna beautiful young women, kuna nini? How do you just manage your day-to-day lives? Mnajikeep aje safe? Nini? Hii temptation yao mademu ni wa, kuna mademu hapa nje ni wasafi, mali safi. Mnajikeep out aje ya hii temptation? Maombi.
Being focused is hard.
Yeah.
Kufocus hivi ni ngori.
Ni shida.
Ni
Una focus, una unfocus.
Hiyo word being focused.
Eh. Usicheze nayo.
Oh yeah. I think inafaa ikuwe sijui inaandikwa aje.
Ehe.
Si rahisi. So for you to fit in that life, like na ukuwe uko safe, lazima ukuwe personally mi niko na vitu zinani keep busy. Like na live away, mind yangu iko mindset like design, sioni hawa say vitu wanafanya like ikiwa fun kwangu. Niko na other stuff zangu nafanya ka fun.
Ambazo zina kuinterest.
Sa hiyo time yenye hao tuseme wataenda wafanye drugs nini, mi I play music, so naweza kuwa nimeenda kucheza mziki pahali.
Kwa tu mahali una.
Nacheza mziki pahali, ama maybe naweza enda road trip. Mi napenda ma road trip pia. So unapata time yangu na hao mastude si sana design msee anaweza ni influence niingie side yake. So time most niko busy nafanya vitu zangu. So pia anatakanga kuwa curious. Sasa nikawe sasa ndio nataka kumchange kiplani, unaona? Na rada zako zinakwanga gani? Like so pia hiyo time tuko free, like wanafanya hii stuff, wanafanya. But you know pia kuna wengine hujui wanatumia. You get? Kuna wengine wamecheza chini chini chini, low key mbaya.
Chini kabisa. Anakula kitu lakini huwezi jua.
Huwezi jua na ako poa. Like okay, mi siko against sana wenye wanatumia hii kitu. Unajua kuna venye unaweza tumia, kuna mi high school nilikuwa nasoma, kuna chali alikuwa anatumia drugs, marijuana. Lakini kuanzia form 1 hadi form 4 alikuwa number 1. Yeye alikuwa akivuta.
So kuna vile ulikuwa unakaa unasema, "Ah, cheki, nivute nisivute."
Ah, manze, unaona hapo sana una wish. Sijui nianze hii kitu.
Ulikamata hii kitu.
Juu akismoke hiyo shit, inamsukuma tu kwa vitabu throughout.
Anakula mbuku mbaya mbaya.
Anaenda kwa extend, anakula mbuku. Na hajai toka hiyo number 1. Hajai.
Mpaka ukatamani serikali illegalize.
Manze, lakini.
So niko na boys wangu, vile unasema high school, niko na boys wangu pia alikamata hiyo kitu. So yeye naye ilikuwa inamuonyesha mama wazae ni warembo. So anajipata ameshavuta. So yeye anaendea, unajua kama mama tu kamzaeka huko nyumbani kanatembea kwa barabara, habari ya jioni. Yeye anaendea yako. Sasa anatupa mistari mistari mistari, ndio na realize baadaye watu wanashindwa nini unafuatanga mama wa shosho. Kumbe akishavuta hii kitu na yeye inamuonyeshanga uto mama tushosho ndio mali safi safi safi.
Mali safi.
Wewe ndugu yangu umetulia ni kama hii kitu umepiga piga hizi drugs
Yes. Drugs.
au umezi avoid aje?
Okay, kuzi avoid venye Duda amesema, lazima ukuwe na kitu na keep busy. And kabisa.
So idleness is a problem.
Alafu, okay, personally pia mi hupenda music. Most of the time niko kwa music, unaona? And then kujua who you are and what you want to be. Unaona? Kuna kitu ilikupeleka hapo. Na accept the situation of your family, the background.
Background.
Ji accept venye uko, but work hard to make yourself to who you want to be.
Kuchange story yako.
Unaona? So like ukishajua we ni nani, hautakubali kusocialize na hawa. Actually sio ati au socialize na wao, but you don't give them much of your time.
Utaseparate, you'll draw the line.
Yeah. Kuna place mnafika na wao. Kani assignment ya class hapo. Lakini sasa hizo stuff zingine actually you can change them. Unaona? But unaona most of the people wanafanya hivi hizi madrugs ku please the street.
Oh yeah. So nataka wanikubali ni nini, mimi ni yule msee.
Yeah. Watu wajue mi pia ni ile mzae, unaona?
Then unachoma in the process.
Si ndio? Unaanza tu kidogo kidogo.
Then
Ile restriction pia ya maparents. The parents kuna venye wanafaa kuongelesha mavijana. Hawatakangi ile pressure sana.
vijana wanataka kupeleka polepole.
Yeah, kwa sababu unajua ukienda place watu wako, kawe ni parent, come talk to me back at home kama mzazi, mi nitaelewa. Lakini ukinikuta kwa mavijana unaambia, we nikikupata kwa hii, alafu unajua the next day nitaifanya to prove them the street that oh father anaongeanga tu, anaongeanga tu.
Hawezi, aniwezi. Mimi ni simba.
Huyo mimi nimemzoea.
Ehe.
So mimi nitaifanya to prove them. Actually najua my dad is ye ni mean what he says. Unaona? But I'm just doing this to please the vijana.
Unataka kupolice the street.
Wajue mi ni bazu.
Ehe.
I can do this.
Ehe.
Yeah.
Asante.
So the parents should also learn to communicate well with na vijana.
Learn na watoto. We are coming back to this. So to our viewers, a couple of things that I'm picking from this discussion. One is that Young people, young men wako under a lot of pressure. They want to police the streets vile our brother Onyi anasema. And kindly amemention ya kwamba it is important for us kukumbuka na kuappreciate the background that you have. Background yako inaweza kuwa haiwezi, lakini usijishushe chini uka give up in life because background yako labda haina pesa ambayo ungetaka kuwa nayo. Focus on who you want to be. Kuzaliwa mahali ulizaliwa hauna choice, lakini kukufa mahali utakufa, hiyo ni decision yako. You can change your story by working hard, soma kwa bidii, ama ile stuff ambayo unaifanya ifanye kwa bidii. Two, kuna pressure about drugs. You want to police the streets zikuone kwamba we ni bazuu, umechanuka, umefika. Remember, at the end of the day, life ambayo itaharibika si ya street, ni yako we mwenyewe. So remember, you need to avoid being idle by all means. Learn a skill, piga piano, cheza ball, nenda out, maroad trips, fanya vitu ambazo zika bit more productive. Learn a new skill. Uko shule unafanya computer science, learn how to do something else. Uko shule unafanya business, learn how to do some basic IT skills so that at the end of the day una avoid kukua idle, because as they say, an idle mind is the devil's workshop. This program iko sponsored by Teketeke Courier Solutions. And please, ni makosa kununua package. Umenunua package ya msupa, unataka tumenishwe Juja, on its way umepatia bodaboda and then bodaboda disappears with that ka package. Itakuwa ni makosa. Call Teketeke Courier Solutions because they are dependable. Uko sure parcel yako inaenda, and also it gives you a chance to focus on your core business as Teketeke delivers your package from point A to point B at an affordable, affordable, affordable rate. My brother, kuna kitu na mention kuhusu how parents are managing teenagers and young men.
Yes. Yeah.
Nyinyi wazazi mnaona wazazi wana play a role kwa hii society ambayo watu wanalia sana, vijana wameharibika, vijana hawasikizi wasee, social media imekuja imechange vitu. Mnafikiri wazazi wangefanya nini tofauti? David, wazazi wangefanya nini tofauti? Ama unaogopa mzazi anaweza kuwa anaona?
Si hivyo.
Yes.
But I think wazazi, kitu ya kwanza venye wenyewe amesema, kuna ile pressure wanakupeanga fulani yenye si poa.
Yes.
Na men, machali wanapendanga despite hata kako 10 years old, kuna respect fulani anatakanga umpee.
Yeah.
Kuna ile mwanaume anafeelingi tu regardless hata ako miaka ngapi, you get?
So even at 1 year old anafeel yeye ni mwanaume.
Ni mwanaume, ni bazuu.
He's a man.
Okay.
So kuna ile tu ka respect fulani, kuna design anadai umu approach. Si ati hatasikia.
So mzazi anakuja na kifua,
So unajua chali ukimwonyesha uko na kifua, pia atataka kuprove.
ana push back.
Atataka sa huwa mcommunicate, communication yenyu inakuwa hakuna because you don't talk about it. Hamuongei. Wazazi wa siku hizi, tuseme parents, kenye naweza sema lines zao za communication haziko versatile vizuri. Unaona? Kila boy ama kila every child ako na his own way ama character fulani. So lazima ujue character mtoi wako, ujue in a way venye unaweza muapproach. Venye yeye hupenda nini nini. Kuna mtu, okay, kuna watu kama madem, kuna dem nishaikuwa naye best yangu.
Ah, sema dem ulikuwa naye lakini akakuwa beshte. No, ni sawa.
Ah, si dem yangu, as in dem tu best ya friend.
Sawa, naelewa, mimi na understand.
So like nikaa alikuwa ana support violence, like ye akipigwa bare ndiye anatulia, ana focus kama kuna argument na chali yake. So na imagine
Dem tu age yako, but yeye ni
ni mdramatic tu. So anatakanga chali yake alikuwa amezoea ati huyu dem ukimpiga bare ana focus, anakuwa serious.
no, but lazima tuulize madem pale nje. Kuna dem hapa nje saizi in the current day and time mwenye wewe ni kisirani fulani until iingie, alafu ndio useme now we can reason.
Exactly. So unaimagine huyo mzazi wake lazima ajue ana understand huyu mtu wangu lazima kiboko. So watu wako different. So mzazi kitu ya kwanza lazima understand.
Lazima uunderstand how unique is your child.
Exactly. Na venye utamu approach. Kuna many ways za kuongea na msee. Ukinikuja venye unanishautia hivyo, mi personally pia mi nitakuchuja. Alafu pia mi nitataka maybe kuprove ama nitanyamazia, but maybe sijasikia kenye umeniambia.
Lakini
Unajua ndio inakuanga shida. Wazazi wanakujanga pressure mingi, But communicate makosa yako.
So amepiga kelele, but out of the thousand words hazina meaning.
Amepiga kelele. Hazina meaning. So you're not learning anything. Aku bring up in venye tuseme a man is supposed to be or a lady is supposed to be, unaona? Because personally, kwanza kwa madem ni tricky. It needs, like, if you're close with your mom, inafaa kuwa better, because kuna vitu zingine most of us, tuseme tu kama Bible, tunapotea juu ya kosa kujua, unaona? Hatukupata ule msee atuguide, unaona?
Anaweza kuguide.
Atupe hiyo direction. Parents, kenye mi naweza sema, wa differentiate being a dictator na being a leader. There's a difference, you get? You be a leader, you show your child hivi ndio unafaa kwenda hivi, hizi ndio step unafaa ufanye, na wa understand different. Pia wazazi, ukipata wazazi pia wa ile era ingine, I understand hii era inakuja na vitu mingi. There's technology advance, vitu zimecome different ways, you get? Like, see, back then our first phones ilikuwa zile C113 Motorola. Nowadays mtu wa sahii first phone yake anachezea maybe iPhone ama nini, you get? Touch.
Simu ya kwanza anashika ni iPhone.
So yeah, unaona, si umejua kutumia touch ukiwa mkubwa, unaona? Saa zingine hata mzazi mwenyewe ajui, mtoi mwenyewe ndio mkali kushinda mzazi. So huyo mtoi huwezi muapproach venye, let's say you have a first born mwenye ni ile era ingine na uko na mwingine hapa mdogo.
Mdogo huwezi manage the same way.
The same way, different. So lazima tu understand pia huyu mtoi ako under which era, unaona? Ana Exactly, you get?
Old school ama kapa.
So lazima umu understand na geographical background yake pia ina matter, unaona? Place yako, naonanga mapero wetu wengine wanaweza kuambia usicheze na mtoto fulani, ni mbaya, but those are your friends around there. So utafanya ni utaenda wachuje? It's not a switch utaenda uswitch off useme awe imedie.
Ukata relationship ni kama ni switch.
Unaona? So like pia wanafaa understand ni design gani utaonyesha mtoi wako umse character yake fulani si poa.
Si poa, and this is how ningependa vitu zikuwe.
Si ati wachane, but learn akuonyeshe the reason behind mbona nakwambia hivyo.
Za kujimanage.
Sa mapero yetu huwa wa communicate hivyo. Communication, I think, to our parents na hiyo understanding iko very low. Some even don't have time. Wewe una dealing na much.
Wazazi wako busy.
They are busy making money. They assume like me, I'm paying school fees, so you need to go on school and work.
Focus kwa shule.
Na unajua paying school fees inakuja na vitu mingi hapo in between, you get? Vitu mingi, challenges ziko kibao. Unaweza kuwa umesumbuliwa uko na mrembo ama chali pia mkoro inafaa, unajua mkiwa friend, tuseme mi na Bazu na budangu tunaweza kuja tuongee naye. Kama zoea mko friend, ata notice kuna kitu mbaya na msee.
Huyu kijana yuko fiti.
You get? Tuta communicate kwamba hiyo rada iko hivi, anaweza kupea wise wisdom style.
Tips fulani hivi za tunacheza.
You get? Mnaweza communicate, yani mko strong. Madem pia, dem akienda mess, madem wengi wanaingia into abortion kwa sababu they have no one to talk to.
Oh, pressure.
Hiyo pressure, and they can't trust someone.
Wazazi.
Like, they have no one to trust.
Okay.
Haizi trust maybe big sis ama mom, cause hakuna hiyo communication ya the relationship kwao iko so weird, so weird. Like mzazi ana assume cause I've provided everything, we unafaa tu kwa right.
Au nimelipa fees, nimekupatia sadaka, nimenunua uniform, inafaa ukuwe uko shule hivi.
Unaona? Ufai kuwa kwanza, ufai kuwa ati unakosa kitu ama unafanya nini. So elewangi like kupata hizo everything. Yes, it's a privilege, though, ni kitu poa pia, huwezi complain, but it's not enough.
But it's not enough.
Sometime kwa mimi, on my side of view, me like mtu akiniambia kitu inakuanga na more way kuliko like kufanyiwa kitu. Way inanisaidia cause ina change the character in me, na the character in you ndo itafanya you be welcome somewhere ama wase wakukatae, unaona? Na hiyo inabuildiwa from pale ukiwa mdogo, venye wana build hiyo character yako, unless upate privilege yenye unaenda place una learn vitu new. But unajua nasemanga first role model wako nafaa uanze kwa wazazi, ndio sasa upande hapo pengine, unaona?
Upate ufike pale nje.
But kama wazazi wakupe hiyo role model, unaona kuna shida. Na most of the parents pia wana fail on that part. Providing the financial stuff or everything is not enough.
Wanafanya.
Wanafaa understand hiyo si enough. Communication is the key, and understanding your kid venye yako unamunderstand akwaje hivi, unajua ni aje utaongea naye nini, hiyo ndo ina matter 'cause una instill a certain character in that child, na hivyo atakuwa in a certain way, certain behavior.
Sana. Kwa hiyo mtoto.
Juu Ukikuwa moto, hata ukizaa we ukiwa moto sana, mtoi ni mtoi, atafind a way kumanage.
Kutuliza hii moto.
Yeye anajua anafanya, unaona?
Atakuplease, lakini akifika pale nje
So yeah, ana make sure tu madhia yuko anafanya kitu wrong, but ukiwa umemweka in a good manners, regardless whether you are there or not, atakuwa character yake iko perfect.
mtoto ata kafiti.
So me, I think my key, maparo, wazazi, naweza sema communication and understanding, kuunderstand. Kuna makosa zingine, mi mzee wangu, kuna makosa mzee wangu alikuwa funny, kuna makosa angeona but I maintain. So unajua wewe itakusumbua kwanza, utabaki, but huyu mzae asemi, ame maintain, unaona?
Ameona na asemi.
But kuna zingine anaelewa hii maybe ni age, hii ni necessary. Kuna ufala zingine ama ukiseme maybe ukimcomfort ama si ile ni kama aliua mtu. Unajua kuna mzazi anakujanga na approach, but badala ende understanding yake ikue, unajua kuna venye wewe unaweza reason na mtoto.
So mzazi anataka wewe mtoto wake uperform kama mzazi
Kama mzazi, exactly, na mwezi.
Akupatie some room ya kumake mistake.
Exactly, lazima mistakes zikue, alafu the way anakucorrect in those mistakes ina matter a lot, because either unaweza change ama you pretend umechange based na venye hata ku approach.
Okay. Ameku approach.
Approaching yake ina matter sana, ina matter, na hakuna venye tuta reason the same. Kuna makosa fulani, tuseme like me being a big bro, kuna makosa naweza ona maybe my sister amefanya, sitaona ni kubwa kwa sana, but ni makosa, but based unaweza ona hii ni adult inamsumbua, so unajua nitamuapproach aje, because ni kitu with time it will pass.
Utamanage aje? Hata hiyo outgrow.
Outgrow hiyo shida, but kuna venye unaweza i approach ikuwe shida ikuwe barrier between you two, unaona?
Na ingize kichwa sasa.
Si hivyo ndio pia wazazi wanafaa understand level zingine za makosa zingine wanazihandle tu na kama mtu ako na experience. Makosa obvious zitakuwa.
Hata kama kuna experience, eh.
So anakuwa mzazi na pia wa understand siwezi reason kama mzazi. Unajua kuna wazazi wana expect you reason like them.
Mkwe nao at 5.
Ubehave kaa yeye, uvae tu kama mtu mkubwa, you get? Siwezi vaa kama mzazi venye anataka. Kuna venye mi dress code yangu naweza taka ni change. Yani kuna a lot about parents.
Kuna stuff as you grow.
Yeah, kuna stuff mingi za wazazi naweza ongeza vile.
So Onyi, wazazi, wewe una feel apart from what Derek has mentioned, do you have anything ya kuadd ambayo wazazi maybe wanafanya but haiingiani na vijana?
Yes. Okay, hiyo mambo na communication, I think one of the best ways ya kuifanya, don't approach us the vijana kwa street when we are with our peers. Unaona?
Ukikaa na maboys, uko na maboys, sasa wewe ni mwanaume, hautaki kuwa approach hivyo.
Yeah, like alafu unakuja hapo unanitoa na makofi nini?
By the way, it's very good.
Unaona? Hata kama unajua, by the way, hata kama venye una deal na mambo na ofisi, ama tuseme wewe ni pastor, ukiwa home you are not a pastor.
Unadili na church. Wewe ni baba.
Yeah, deal kama baba, unaona? Guide them kama mzazi. Acha, obvious watarudi home. Wamefanya makosa huko, call them.
Tulia.
Yeah, nataka tukutane home, eh? Yeah, wataelewa. Wakikuja home, you have all the right to talk to them. Lakini sasa pale street tutaanza kupigana hapo for no good reason.
Pale street
No, 'cause I want to mimi pia sitaki, unajua warembo watakuwa wanapita.
hautaki mchezo.
Utataka kujilet down.
Hawezi.
Tikamegongwa. No.
Hutaki mchezo kama hiyo.
Azi.
Every man has an ego.
Yeah.
But every man has an ego. It doesn't matter the age.
So wache tu wakuje home, then they find,
Level ndio tofauti.
Wa create space safe ambayo mnaweza engage.
yeah, kabisa. Na pia unajua ku correct deo na unamcorrect na ile sauti ya juu and the other sibling, wale wadogo wako hapo, I create ile picture ingine nzuri, unaona? Hata kwa anasikiza, anaona yeye atafeel unamsomea mbele ya watoto.
Unamdemean mbele ya watoto.
Yeah. So kama unaweza pata space, the better.
Muende tu mahali watu wawili kwa barabara huko.
Yeah.
Mwambie nani aje, si uache story.
Tumekuwa watu wakubwa. This and this is not safe. Alafu madem, unaona madem mambo na communication. Utampatia everything, yes, but hana mtu wa kucommunicate naye. Alafu akienda pale street kutana na wababa. So wababa hey, beautiful. What? You look stressed, unaona?
Wanasema oh baby.
Atasema ai ni life.
Unaona?
Oh, so wababa hapa nje nao wame sasa ngoja.
Wanachoma.
Hawa baba ndio tunasema nyumbani kwa watoto wao hawawezi kucommunicate na wao.
Yeah.
Bado wakipata mtoto wa mtu msichana hapa nje, baba
Eh,
Sasa hapo wako perfect.
oh.
Anatulia, anacheza chini. Yeah.
make it enough.
Anatulia sana, anasema, "You're beautiful."
Yeah. We can handle this, unaona? Alafu anaenda kuhandle the lady anaingia into a mess, si ati kwa sababu amekosa financial help.
So ana confuse. So hana mtu wa kumsikiza.
Everything ako nayo, lakini hana mtu wa kumsikiza. Yeah. So unaona atajipeleka apate the virus and all that.
Nini because alikuwa anatafuta mtu wa kumsikiza.
Alafu afanye abortion, in the process afe.
Yeah.
Ama aanze kunywa pombe, aanze kunywa pombe for the first time, ajiekee na akufe on the spot.
Merimela. Because ya hii.
So unaona? So ni vitu tu petty petty but broad kabisa.
To create space ya watoto kutusikiza na sisi kuwasikiza pia.
Yeah. We are ready, actually we are ready to listen to them, but ina depend where and how.
Where and how is the biggest problem here.
And how the biggest problem here.
To our parents, this is very, very exciting because it's really good to meet young men. And this is TeketekeNation LIVE, and I had already mentioned that it's a space where we give a voice to the voiceless. The young men are sharing their story that wazazi, in as much as we provide financial support, umelipa fees, umepeana mtoto fare, umeprovide everything, amevaa, ako fiti, they also require safe spaces, mahali penye anafeel ya kwamba voice yake inasikika nyumbani. So as a parent, wewe ni baba, wewe ni mama, learn to listen to your children as well. Now, they have mentioned that especially our girls, young women are going through a lot of challenges. Why? You as a parent, you have provided everything. Fees umelipa, umelipa accommodation shule, everything. But then you never provide a listening ear to your daughter. Kuna wababa pale nje wenye ni mafisi. Wakikuwa nyumbani kwao ni wabaya. Wakienda nje wa meet watoto wenye si wao, sasa wana provide the listening ear kwa hao mademu. The girls find safe spaces kwa mikono za hao watu. In the process, these young girls, these young women end up ruining and spoiling their lives. As a parent out there, listen to the voice of the young people. Let us engage them, let us make them our friends, so that wakiwa na problem pale nje, they'll come back to us, we discuss, we share practical tips on how to manage the different issues ambazo wana go through, so that we build a stable and safer society for all of us. And please, YouTube channel TeketekeNation LIVE, tafadhali, tafadhali subscribe. Facebook it's TeketekeNation LIVE, cheza kama wewe. Instagram it's Musa Watabu, fanya makeke tafadhali. And of course, this program is being sponsored by Teketeke Solutions, and I would like you to focus on your core business. You cannot do everything. Ati wewe ndio una produce a particular product, mwenyewe unabeba, unaenda kudeliver, itakusumbua sana. You will not have time to think, meditate, innovate and come up with the new ideas. Teketeke Solutions comes in with a good solution. They give you room to focus on your core business as they manage your deliveries. If you have anything to deliver within Nairobi, kwenda Thika, kwenda mpaka Limuru, kwenda mpaka Athi River, anywhere on any of the roads, Thika Road, si Mombasa Road, traffic tunapenya tunapita, Waiyaki Way, Jogoo Road, anywhere in Nairobi. Call Teketeke Courier Solutions, namba ya simu inacheza pale chini. They will pick your parcel and deliver it safely at an affordable rate, na wewe utapata nafasi ya kufocus on your core business. Social media inawasumbua.
Mm.
Social media inawaua, hamna amani.
Kabisa.
Kivipi?
Unaona hapa sasa, hapa kwa social media unapata tuseme wewe ni mtu wa madesigner nini, nitataka naona mtu ameng'ara kabisa, unasema hey, mi pia nadai stuff kaa hii, but the economy is just totally down on me, like mfuko haisomi.
Yes. Piga luku mbaya. Ndakupiga luku hivi. Economy ni bottom. Ni bottom tena down.
Mfuko haisomi, unaona? So by the hii social media imeleta shida na hata maafa to the youth, 'cause the moment nataka niliona deo na wristwatch ya Diamond, unaona, ma Rolex,
Shida. Ma Rolex hapa nje, so ukiangalia msee unamwangalia amevaa saa lakini unacheki ni gani.
si ndio? Alafu sasa being that najua sijajikubali venye nilisema, sijajikubali na background ya
Background yangu haitoshi. Na push kufit
Nikienda street watu waone, "Eh, huyu jamaa amechapa luku." Unaona? Hiyo ndio kitu tunatakanga. Mtu akikwambia tu, "Hey, you look good."
Hamna maneno mengi. Hehe.
Utamwambia, unajua vijana watakwambia thanks, thanks. Ay, hata kuambia thanks inakuanga ni hivyo. Sisi tunachezanga hivyo, unaona?
That is your weakness.
Yeah, that's my weakness. But sasa na hiyo tamaa itafanya I look for every means possible kupata pesa.
Pata pesa ukae kwa hiyo class.
Yeah. Alafu hii itafanya niende mambo na anything illegal, however illegal it is, kupata do. Nitaenda kuiba, unaona? Niingie some shit like business kind of, and then at the end of the day, unajua mwizi lazima tu atauawa because I'm not professional.
What's a professional thief?
Yeah. So mi nitaenda nikuibie, unikute, alafu niende jela kwa sababu nilikuwa nataka kuvaa koti.
Mambo iharibike.
Simple. Alafu vitu pia unajua pia hizo masites tuna visit. You visit a site bana, unapata kuna vitu zingine, and then the more unaziangalia unataka kuzipenda, hautaki kuzipenda, but unaendelea kuangalia. Yeah.
So unajua kuna kule pale mahali penye Yesu anasema moyo unapenda lakini mwili.
Yeah. Sasa unasema, "Ah, sasa sitarudi hii site tena. These are shit." But ukiendelea tu hivyo unarudi tu hapo. Unaona?
Una become expert.
Unapata hao maceleb wamevaa aje, unaona? Alafu pia unatamani kuvaa hivyo.
Kukaa hivyo.
Kwanza ma ladies. Unataka kitu kaa hiyo. Ladies wanaingia hapo wanapata maceleb venye maceleb wamevaa.
Umedunga.
Hata sometimes unaweza pata hiyo nguo alipewa tu for kuadvertise tu. Na wewe sasa umeona amevaa, unataka kuvaa kaa hiyo.
Unataka kuvaa uishi nayo.
Si utatafuta sponsor wa baba ndio upate hiyo stuff. And then you end up messing your life kabisa.
Sure. Social media wewe inakufanyaje?
Social media.
Ama unaitoroka?
I mean, on my side, I think inanisaidia. Because I think it's a matter of umefocus wapi.
Yeah.
Unaangalia nini hapo. To me, naona social media sahii imenisaidia in a way. Kani hiyo kubuy kladi, naweza access kiurahisi.
Utanunua tu online.
Buy tu online, doing my research, maybe in something, it's much easier. Unaona? Despite iko na disadvantage yake, but pia ina advantage yake. Yenye imefanya kazi ikakuwa rahisi. So kwangu mimi huitumia vizuri social media, you get. Ni is a matter of prior zako ziko aje.
So lazima uunderstand hii kitu ni ngori, but how can I use it to my advantage?
Yeah, exactly.
Site gani nafaa kuvisit? What do I need? Yeah.
Unaona? Seeing hata ukiona mi there's a kuna nini? Kuna language wa macontent upenda kutumia. If you can't afford it, then you don't need it. Ukiona kitu kali na huwezi afford, huhitaji hiyo kitu.
So as long as you can't afford it, wachana nayo.
Wachana nayo. So usifikirie. So unaona. But mi social media naweza sema personally mi inanisaidia.
Yeah.
'Cause niko focus na vitu naangalia. Siendi kuangalia udaku ya wasee ama nini. Sina hiyo time. Naenda kuangalia maybe nini ina trend, what's happening, the news, nini blah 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 blah. Nikipata na kitu kali, ita depend. Tarudi kwa ile notion yangu.
Can I afford it?
Kama yes, kama si afford, I don't need that thing, you get. But pia, okay, nimeona ina impact kubwa pia kwa mayouth pia, 'cause utapata hey, inachocha design ingine ya si ukweli. 'Cause mi niko I have friends wenye kwa social media najua wanakaa hivi. Lakini kwa reality, kwa ground, najua the results ni gani.
Kwa real life. Kwa ground ni ngori. Oh.
But you get kwa social media unaona filters zina work.
Game iko juu.
Filters. Technology ime up game mbaya sana.
So unaweza cheki mtu na ufike ukimpata kwa real life useme ke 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 ke.
Ushtuke but will make the wrong choices.
Yeah.
So I think to me ni the way umeset priority zako na unaiview aje hiyo kitu. 'Cause kuna article pia ziko fiti social media. Kuna tu stuff kibao
Mingi ambazo ni positive
Yeah.
ni positive, yeah.
social media.
So ina depend unaziangalia aje.
The choices you make.
Yeah. 'Cause sasa ukimake the wrong choices zitakuend up leading you to the wrong Decisions zenye utakuwa umemake na results zake zitakuwa wrong na zitacome na consequences zingine kibao. Unaona? So hiyo decision na prayer zako venye umeziweka ndo ina matter when it comes to social media. Mi naweza think hivyo because ina more advantage stuff.
Kuna a lot of cases za couples wanauana, young girls and young men wanauana because of challenges ambazo wako nazo kwa relationships, because of mental issues. So saizi, how are you dealing with mental issues tu kubaki kukuwa safe? Because COVID imekuja, imechange a lot in the world. Unasikia young, very young women in universities, mtoto wa second year, third year, unasikia amedungwa, I mean, these things are happening. How are you managing this confusion and this messy world?
Okay. So hizo zinakuanga, by the way. But sasa unajua venye sasa Deo amesema, ina depend na venye umeset mind yako. Unataka nini? Unaona? So kukuwa na mkiwa na issue, the best thing, if you can communicate it out, the better. Na kama kuna mtu una trust mwenye unajua anaweza akakusaidia.
Unaweza bonga naye.
Yeah. Unajua watu hunyamazia vitu ati let me just go through this. Kwanza ma boys hawatasema.
Mimi mwanaume.
Yeah. Ye ni mwanaume, yes, but anasuffer. Ndani anasuffer kabisa.
Kuna shida.
Yeah.
Ni shell tu lakini ndani imeraruka, imeisha.
So hatuna watu wa kushare na wao views zetu. But kama unajua kenye unataka, hautakuwa na shida vile. Venye umeset mind yako, like if you have a problem with someone, communicate.
Just engage, have A talk, muagree.
Yeah. Have a talk. Yeah. Usipo agree that day, there's tomorrow.
And agree to disagree.
Yeah. Na sio lazima ati mta agree at the end of the day. Ka kuna mtu unajua mwingine ana trust sana, anaweza akamuongelesha.
Kama engage and then vitu work out.
To explain. Sometimes hata kwa ananielewa because mi nilifanya kosa, but kuna pia kuadmit. Mi nilifanya kosa, yes, nimeadmit, we can work it out. Sasa kwa sababu the other partner is not ready to listen, itabidi niingize the third party.
Inakuwa ngumu. Na wasaidie ku Just to engage and negotiate mpaka mpate solution.
Yeah. Yeah. Si ati unajikufia nayo solo. Hiyo ndio sasa utapata umekufa nayo solo, pressure ikapanda, unaona huyu dem anisumbua tu sana. Kisu ndio hiyo.
Kisu.
Amekufa. Then unaanza kuregret.
Kitu imeenda mbaya hivi, sikutaka iende hivi.
Kitu mngesolve. Kitu mngesolve. Unaona? So like kukosa watu wa kushare na wao. The friends we have, we cannot depend on them.
Ni tu ma street.
Yeah, ni tu wale wa ma party nini. But do they have ideas?
Party after party.
Do they have ideas that they can borrow us? I'm in this mess. How can I go through this? Hata kuambia. Yeye anajua tu kuambia kuna party, kuna form. But do you have friends wenye ukiona shida utaambia, "Bro, niko kwa hii mess"?
Na then I come through.
Yeah, and then I come through. Unajua that party huyu mwingine atamsikiza more than atanipatia the yeah.
Juu wewe already mmesha mesika.
Yeah. So atamsikiza. The guy did this and this and he has ame apologize, ame accept alifanya hivyo. We can work this out. Unaona? But sasa the problem is the friends we have. Na venye tumeset mind yetu.
Pia ni
Yeah.
So Derek, msichana amekukataa ama wewe umemkataa, nini unajinyonga wewe?
Yes.
Si uende utafute mwingine ama unamuua ya nini?
Hey,
Kwa nini?
depression ni real, man.
Yeah.
Depression ni real. Na wase wengi wanago na depression sana sana. Ni venye saa venye wenyewe amesema hakuna wase wa kuongea. Alafu mi naweza rudi tu back to our parents. Like umefunzwa like ka vitu hazijaenda your way, are you taught how to accept that?
Haujaifundishwa a no response, to take a no response negatively, positively.
Yes. Exactly. Yes. Hiyo ndio saa shida. Wase wengi huku nje, hii generation yetu saa sisi hatujafunzwa venye tunaweza manage hiyo no.
So in everywhere you go you want a yes, yes, yes.
Yeah.
Yes, exactly.
Ukikatia msichana, yes.
Yes.
Ukimwambia nikuja home, yes. Any no, Unasema no.
You don't know how to deal. Si kupenda kwetu. Tuseme hatujafunzwa.
Wewe unajibu na
Si kupenda kwetu.
Na wewe no yako inataka ikuwe no. Ukisema situmi fare kuja tu, wewe unataka ikuwe hivyo.
Exactly.
Ni shida bwana, eh?
Unaona? So hatujafunzwa design tunaweza kumanage hiyo no. Na inakam, siwezi sema ni fault ya wazazi, but pia wanachangia hiyo. Nasikianga samaki mkunje akiwa ngali mbichi, unaona?
Kuna role imeplay. So hii samaki imeshazeeka, hii ni mbuta imekuwa ngumu.
Imeshazeeka. So huyu mzee hajazoea kuambiwa no. Kuna watu wajazoea kuhandle hizo depression ama obstacles zikikame on their way, ajui kudeal nazo.
Hawezi manage.
You get?
So yeye ana feel tu ana explore, anapiga mtu kisu.
Exactly. Me, I think that's a factor. Na pia like drugs. Like a wise person ashainiambia kunanga mwalimu kwa pombe ama madawa fulani.
Hakuna.
Hainanga.
Haina. Huwezi sema ati niko na experience kwa hii kitu, hakuna.
Hakunanga. So most of like hii generation yetu, fun yetu wana assume using drugs is fun.
Oh, so using fun is fun, it is.
Yeah, like fun, like tukikuwa kwa sherehe pahali bila pombe, hiyo si sherehe.
Hiyo ndio saa life.
You get? Kuna mtu like fun yake lazima akunywe ndio have fun. Unaona? So hapo ndio I think pia hapo ni it's a major problem yenye sahii society ina face. You know? Hatutaki kubali kwa sababu drugs inachangia a lot. So pale ukienda umetumia drugs na unajua haina mwalimu, haina master.
Haina master.
Haina master.
Nafika pale na kana kulemea umemess.
Inakulemea. Saa unakuwa under influence, unafanya vitu under influence, si wewe mwenyewe, you are not in your sober thinking, you get? So unafanya kitu, after umerudi sober ndio unaanza kumess, una regret.
Anza ningejua.
So inabidi maybe ulikill, unarudi sober, hata wewe mwenyewe unajua, but drugs imechangia hiyo, like managing a no, like when things are not going your way, how are you managing that?
Unasema
Because kuna watu wanaingianga maybe depression mood, hizo stress nini, but kwa sababu you know not everything in your life itakuja tu like it's a yes, it's a yes.
Yeah.
Kuna place zingine.
That times when people tell you no and it's
Yeah.
Yeah, so hiyo
It's going to be for your own good.
unaona hatujafunza hiyo, hatujakuwa na I think wasi wanafaa waongelee hiyo terms, like si success tu wenye utakafunga.
Failing is part of life, but the lessons we pick from it tukienda mbele.
Yes, exactly. Kunafaa kuwa na more talks of such ndio wasi pia waanze kuunderstand.
And that's why we have Teketeke.
Exactly, because hata ni hii Coke ikitengenezwa ilikuwa due to a mistake. Ni msee alikuwa na research anafanya vitu, ndio ikakuwa result Coke ikapatikana hii soda.
No, wakasema si mbaya tuongeze zingine.
Unaona? So si hatujafunzwa, hii youth yetu hatujafunzwa design tunaweza manage hiyo no. Alafu decision zetu most ziko based na drugs.
Okay.
Unaona? Mtu ndio aende, mi nimekuwa nimeona wasee tumeenda pahali wera, maybe a talk, a speech, kupeana motivation something, lazima msee aende achape kitu ndio akuje saa ongee vizuri.
Akishachapa anakuja anasema yeah.
Yeah, sana ku active.
Sasa in the process ya discussion na hiyo kitu anze kushuka levels.
Ah, sasa si points zinaenda. Unaona? So like hii murder case nini nini, depression imekuwa too much na hatuna wasee tunaongea nao. Hatuna ile relationship ya family. Like first of all, kuna watu waja invest in people.
Social capital hakuna.
Hakuna, hakuna. Na unajua ni very way important kwa sababu hao ndio wase wanaweza kusaidia in many ways, many ways, many ways. Hiyo ni key, hiyo ni key, unaona? Despite una chase hiyo money, lazima invest in people. Na investing me lazima tukue tuko friendly na wenyewe design Ku open up kwenye approach.
Ndio uweze ku open up.
But nowadays life imekuwa pia so hard design everyone is busy, ana deal na shit yake, unaona?
Kila mtu ako busy anatafuta macheda mani nini.
So like hakuna ile time wase wana bond. Another thing, men don't open up to each other.
Yeah.
Tunakufa na hii kitu.
Mademu huongea, machali.
If I open up, I'm weak.
Yeah. Maboy hatuongeangi, hatuongeangi. Ni rare occasion utapata machali wanafungua roho, wanaamua, hii imekuwa ngori, onye niokolea hapa jo, saa hapa nitafanyaje?
Wacha nimwage mtama yangu hapa.
Like men don't talk. Kila msee anatakanga afanye hivi, hawasikizangi.
Ambaye ni risky.
Very risky. Hakuna, you can't survive, you need a support.
Yeah.
Everyone needs a Whether you are male or female, Yeah, lazima ukuwe nayo kila pahali in everything.
Some support somewhere. You need some support system, yeah.
So machali hatuongeangi, inachangia pia. So
Unakaa ndani, unajaza, mwishowe unapasuka, umeua Mtu.
unapasua tu. Una make decision. Kuna mtu anaendanga kukunywa, first of all, kuna mtu akikunywa mara ya kwanza ikwangi ni juu anapenda, ingine inakuanga ni depression, ingine kitu imemlead hapo, there's something.
Eh, sana, Akaingia hapo.
But maybe it was something anaweza speak out ama aongee na msetu.
Kwa sababu anamsaidia.
Na but imelead atakunywa, akirudi home ata make the wrong decision kwa sababu ile yes master hiyo kitu.
Sure.
Unaona, so ita mess.
To our viewers. So now, these young guys are saying ya kwamba depression, mental health issues ziko hapa nje zimejaa, and the main reason ni kwamba social capital is important. Many young people tuna focus kutafuta pesa, and also our parents are so busy wanatafuta pesa. In the process hatu engage, hatuzungumzi. Then men, young men, kunyamaza na shida ukufe nayo doesn't make you a stronger man. Open up to someone. Find a close friend, find your parent, find a family member that you can be able to open up and just vent. It clears your heart, it clears your mind. Utapata kwamba the pressure ambayo iko ndani ya kichwa yako, ndani ya moyo wako, it goes down when you find someone that you can speak to. And also, to my fellow parents, let us train our children to accept to be told no as a response. When you want to ask for something, you can either get it, yes response, or be told no, which doesn't mean someone hates you. Unaweza katia dem, wewe ni mzuri, umepiga luku, but this lady amekuangalia, amekuassess, hata kama amekuchukia, but maybe she's in another relationship. Maybe dem anajua ni mgonjwa na akaona kwamba I don't want to mess you, and she told you no. Learn to accept a no response as a response. Haimaanishi mtu kuambia no, sasa wewe your life in all your life you are used to yes, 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 yes. The first day you get a no response, unaenda nyumbani, unachukua kisu, unadunga dem, unajinyonga, unafanya ufala fulani. Life is about kupata na kukosa. So when you are told no, it is part and parcel of life. Two questions and then we close. Mmemention kitu hapa that kuna challenges watu wa ku open up kuambia. Where do you get safe spaces za watu wa kuzungumza tu na wao? Sometimes uko na pressure, uko na challenges. Who's mentoring you to become a man that you want to be? Nani huyo unakaanga na yeye anakumentor, anakuguide ya kwamba and na unasema ya kwamba when I get that level, this is the man I want to become? Ama tu ni maombi unafanya, or you are your own mentor?
Okay, personally, like nakunga on the friends I make, I choose friends. Sio kila mtu hufanya. There are some people that you make, you know them. Just know them, but don't make them your friends. Not everyone that comes gives you a handshake, you have a handshake with will be your friend.
So unapiga mahandshake hapa nje mbaya, unacheza kibaba ki, eh?
Ndio, Lakini sasa you have to be selective. Who is your friend? Before you select your friend, before I make you my friend, lazima nitakuwa nimekujua your movements, unaona, what you focus on, what you believe in, unaona, such that najua huyu jamaa hata niko na shida atanisaidia, unaona. And then what's the interest kenye kuna, is there anything that I can gain from you?
The value from this friendship ni gani?
The value yenye naweza pata kutoka kwako. Like niseme sasa mimi niko into music, is there anything pia hapo pia kuna kitu naweza fanya, naweza pata?
Unaweza get learn from
Is there any business idea you can give me? Unaona, life aspect issues, can you give me an advice? Sio tu kila mtu anakuja hapo hivyo kwa sababu ati kwa sababu mi napendanga kuvaa hivi na huyu pia anapenda kuvaa hivi, we can rhyme. No, it's not all about kuvaa nini, the characters. Na character huwezi ukakutana na mtu for the first time then you call him or her bestie nini.
Then you understand.
No.
Basi unaanga sana hapa kwa streets young people mnaitana sijui kuna bro, kuna sweetie, hata kuna nini, the many terms I hear.
Yes, there are, but there are friends and there are just bro, vipi. Well, these normal terms. But there are friends, those people who can come in when things are not right. They can come in when things are right as well. Now that things are right, What do I do not to mess up in the next step? Unaona? But now that things aren't right, what do I do to make a change, to make them right?
Them right.
I've made a mess. Can he come in? Unaona? Anaweza kuja ndani aniokolee kwa hii mess. Can he support me financially? Nikimpigia deo nimwambie, "Bro, niko kwa mess, niko, I mean,
Kangori.
niko kwa ngori ingine hapo."
Kuna mshia amekama na amekata kwenda. Ama ameniwekea mchele. Kwa mfano.
Like niseme, talk of financial issues, kuna mtu unaweza pigia ati niokole punch, akublue tick
Na asijibu.
na asijibu. And then you call this a friend? Unaona? Ni mtu lazima kukuwe na ile mutual benefit.
Mutual benefit.
Yeah. I can benefit from him, ye pia anaweza benefit kutoka kwangu.
Kwa.
Unaona? The advice anaweza nipatia, sometimes mi ni rafiki yako but you are not financially stable, na mi niko financially stable. Ukinipigia, I'll come through. Unaona? Knowing very well sinanga ideas, but Yeah, you got ideas.
Mimi ndio niko nazo.
So look for friends wenye they have something that you don't have.
So mimi nakuja na At least.
They have a quality that you think You don't have.
They don't have.
Or if you have it, you have it in a Iko chini kabisa.
Iko pale chini. Inahitaji some support.
Yeah, ndio upate kugrow. Sasa kama wewe, huyu mtu mko na yeye, unajua Mkiwa juu nyinyi wote, hakuna mtu atakubali kurekebishwa.
Mko the same.
Utaniambia hivi, niseme, "Ai, mi pia niko na hiyo experience." Unaona? Sitakubali kurekebishwa, na pia mimi naona hii sekta nakwanga sawa. Unaona? Tafuta mtu ako somehow above you kwa kitu, na we pia lazima ukue kuna kitu utambenefit, 'cause kama utakuwa unambenefit, atakutoroka na utakosa mtu wa kukuelekesha. Yeah.
I get you. So marafiki wewe the way wenyewe nasema, but how are you man, una learn wapi to become a man, ama ni kivyako tu?
To learn to become a man.
Ehe.
First of all, mi husema si lazima nikuwe friend. Like I'm friendly, I can be friendly to anyone, but I can have specific friends. There's a difference. Naweza kuwa na
Wase wengi unajua kunao tu nini nini, but
niko na mabeshte sasa wenye inner circle, you get? So lazima, venye nilikuwa nasema, lazima ukuwe na hiyo support ya inner circle wenye you have one or two people wenye wanakusupport. Like na support is a two-way traffic. Kuna support ina depend na vitu zingine. Even for a stand to be, iko na miguu, huwezi pata stand moja, iko na maybe mbili ama tatu, You get?
Tatu.
Ina depend to another thing, you get? Ina depend kwa hizo nuts zinaunganisha, you get? So for that support that you require, you also need to give back something. It's a two-way traffic. So mi lazima ukuwe na hiyo inner support, of which mi niko nayo. So niko na hiyo inner circle.
Hey, my friend, umeinvest hapa nje. Sisi ndio tunahangaika tu.
Muhimu. Lazima uko na hiyo inner circle, na not everyone mwenye atakam for you when you need them. Some friends are loyal. Hiyo shit ya kuwa loyal inakuanga scam za zingine. Some will say loyal.
Kuna scams mingi.
Wako loyal, but when the time you need them most, Hawako.
Hawako. Wamedak.
So lazima ukuwe sure na hiyo inner circle yako, lazima ukuwe ume verify vizuri, umeipitisha test zote, ukaianalyze, ukakuwa sure huyu msee ana come through. Kuna time hata come through, it doesn't mean si support.
Maanisha amekataa. Maybe pia yeye position yake haijamwallow.
Exactly. But ni msee unaweza get one of few tips, you get? Aya, to my mentors, mi huonanga like kuna wasee huchagua mentors based like msee amjui, nataka mi nitakuwa ka Jay-Z. So your mentor is Jay-Z, but hujui daily activities zake yako aje. That's wrong, you get? So mi mentor
Nilishaiuliza dem mwingine siku ingine ati mentor yako ni nani, akanichekesha, akaniambia Ommy Dimpoz. Akapa. Sasa hadi nikarudi home nikaanza kufikiria nini imefanya huyu dem akafikiria mentor yake ni hiyo.
So unaona, so youth wengi huku nje wanachukuanga msee wao as a mentor. Msee tuseme nitachukua kaa Ruto, mi sijui Ruto anafanyanga nini on a daily basis. So Automatically he can't be a mentor to me.
Huyu baba ya mahasla huyu.
A mentor is someone mwenye unajua ameendaje, ako mbele yako, but umeona you are seeing the process amefanya. Like there's something you admire. Kuna the ka process, kuna ka activity, kuna 1 plus 1 2 hapo, kuna vitu zina add up ku make that person a mentor. Si mtu ako ready fiti ni unaona, same dimples.
Sio midimples.
So like mentor lazima ukuwe na, unaona, mi niko na mentor, like someone too close. Si necessary ajue you is mentor, you get?
Wewe bado unamtrack tu, unacheki tu.
Wewe unamtrack tu. Maybe it's someone you mna involve day to day. You get? So lazima ukuwe na huyo msee, but ni msee unamjua vizuri, si mtu ameshafika hapo anako fiti, ati maybe Waiguru unasema ni mentor, ai, napendanga venye huyu dem, lakini hujui behind the scene anacheza game gani, you get?
Na ujui ameenda aje.
So like you tunafaa kuwa na someone close mwenye unaona mentor yako. Look around, huwezi kosa. Kuna ule msee maybe in your estate somewhere pahali anadu tu something good.
Family mahali.
Atusiangalie tu mbali for someone mwenye amekafunga. Huu hapa tu mwenye anafanya tu poa, he can be your mentor, because you don't, si lazima ukwe kaya, you just take the character in him, vitu ana venye ana behave, certain things, specific things, then you add up, zina make up. So mi niko na huyo msee pia chini ya waba tu.
Chini ya baba tu unacheza tu. Ako mahali.
Chini ya waba.
Okay.
Then I think tena nini, hii generation yetu wase wengi waendi church, na church ina play a bigger role, a bigger role, a bigger role, big role. But si wase waendi church honestly.
Wasatambui God.
Kuna wenye wanatambua God ako.
But wamemweka mahali.
But wanasema, "Ah, mi nimeokoka, niko sawa," nini, but like hawaendi church. As in, hawaoni importance ya going in a gathering with other people. Wase waendi church, si ati wajaokoka ama nini, hawaendi church, of which is wrong. Mi husemanga regardless unatumia nini, drugs ama nini, going to church imaanisha ati saa wenye wote wanaendanga church ni wako saved, you get?
Wameokoka.
But going to church, kuna certain things you learn, even if kasi religious factors, but kuna vitu zinakusaidianga even in your decision making huku nje, which is very important. Kuna wase uta socialize nao huko, utapata their thinking iko in another level, unaona? Wanaweza kuangushia hiyo seed ama hiyo certain view of you, venye una view vitu, you get? So wase wengi waendi church me, and I think that's a problem.
Ni important.
Yeah, ni important sana.
So is it because where's the gap? Is it because wase hawataki kwenda church ama church hazina activities za kuattract young people?
Both. Both. Church haina activity pia za ku attract watu, lakini pia watu wanafaa juu nikisoma in the Bible sioni mahali
Za kuattract young people. Ah, na kama unakula neno raundi, tutakuweza.
zi, zi.
So kidogo kidogo hallelujah.
Zi.
Yes.
Sioni mahali watu walikuwa kitu ili attract wase kwenda kwa God, unaona? Vitu mingi hazikuwa kwa God, the pleasure, the earthly things hazikuwa kwa God. Wase kitambo walikuwa wanaenda kwa temple nini, there's nothing fancy in the temple, you get? But kuna hiyo word, hiyo communication, hiyo unaweza enda na hiyo depression, then someone gives a testimony, leave alone even the preaching, a testimony, unabaki wa kuna venye mi sielewi, kuna hakuna, there's nothing, hata sina stress, niko sawa tu.
Usikize, yeah. Then ikuchange. Ah, zina shida ati dem tu mmoja ndiye ameniacha.
Exactly, you get? So kuna a lot tunaweza learn kwa church. Church, yes, kuna shida pia church yetu nowadays. Kuna church wengi wako very judgmental nini.
So people in the church are more judgmental hata kuliko wase hapa nje.
Exactly. So inachangia pia hawa wase wako huku nje hawakuji.
Young people hawakuji. But what's the problem with the church? You see, mtu ako church and all of us are sinners. All of us. Tuko sinners. So the problem is that because nimecommit a different sin from what you, wewe ni msharati, mimi ni mwizi. Na wewe unaangalia wizi sana na hii usharati iko tu hapa. So wewe masengenyo ndio kitu yako, ndio klabu yako. But mimi nakunywanga pombe. So we look at mtu anakunywa pombe na macho ingine mbaya. So because tuna commit different sins, we judge each other so harshly.
Exactly.
Which makes church haikui conducive for young people.
Yeah. So unapata church
Pia uko na shida na kanisa.
sana. Unapata unaona church vijana wanataka place pia voice yao itasikika. But sasa ukienda pale church, wewe watahitaji uende pale ukae.
Hapo after neno hauna voice. Hakuna kenye unaweza sema kwa church. Bishop akisema hivyo ni hivyo.
Sema hallelujah.
Unaona? Yeah.
Nafungua Mathayo.
Si ndio?
Imeisha.
Alafu sasa church siku hizi hakuna upendo. Unaona watu wanaenda church, unajua venye unajua nini hao watu wanakunywa pombe. Mtu anaenda church, unajua huwezi ukatumia hii glass kwa sababu nilikuwa natumia. Unaona?
Umenijaribu bwana. Bado wasee wa pombe wanashare zile straws za busa.
Lakini yeah, wanapendana. Lakini church niko na shida, kenye utafanya wewe ni kunisengenya na deo. Jamaa napitia. Lakini napitia, yes, but have you come through? Hautaki kutokelezea. Sasa vijana wanaona, ah, hapa kule wakienda kuna upendo.
Hapa ni church hakuna. Wase tu ni pretenders kwa church.
Yeah. Unaona pale kwa street hadi vijana wanaweza kaa the whole month, sikujui jina. Buda. Mnaitana tu Buda.
Hatujaijuana ni Buda, Buda ni aje? Ni aje Buda?
Lakini if nikiwa kwa mess you can come through.
Yule Buda ako na ngori.
Buda. Jama hata utakuwa mnisave jamaa wa party. Si ndio?
Kwa simu ni jamaa pale.
Jamaa wa party. Hatujuani jina.
Lakini kwa church nimekusave Brother Nelson.
Brother Nelson.
Lakini sikuji.
Deacon so and so.
Church ina ufala.
Lakini sasa ikifika ni time ya shida, hakuna mtu atakuja.
Hawa show up.
Yeah. They are nowhere. Oh, mara oh, nilikuwa na mission, nilikuwa na huduma, nilikuwa nimeenda kuhudumu.
Kuna msali aliniambia siku ingine kuna kijana mwingine mdogo ananiambia niko naenda huduma.
Yeah, kuna mtu nilikuwa nimeenda kumwombea. Naenda huduma.
What do they mean?
Naenda huduma, like, and you're not there for your fellows.
Na hii ndio huduma.
Na hii ndio huduma, unaona? Like niko kwa mess, I need the time nahitaji the church the most, hawako.
Yes.
But when they need the service of the youths, utasikia youths mkuje muoshe church. Na mkikosa hiyo,
Nikaona unaongelea church najua lakini sawa. So let's do this. Religious organizations and faith-based organizations, it's important for us to understand ya kwamba challenges za young people ni nyingi. And the bishops out here, leaders of faith-based organizations, leaders of religious organizations, young people are saying it's important for us to create safe spaces, voice yao iweze kusikika, to involve their voices within the decisions that we make in the churches. The programs that we implement in the churches zikuwe suitable for young people. Young people hawezi kuja church na uanze tu kusema Genesis mpaka Revelations toka asubuhi mpaka jioni. We need to have very, very enticing and attractive programs ambazo young people can engage in, wa find safe spaces that they can run to in the event hapa nje kumechomeka. They have claimed and alleged ya kwamba church kuna a lot of people who judge them just because tuna commit different sins. Wewe unasengenyanga, mimi naibanga. Unaona mwizi ni mbaya kuliko wewe masengenyo yako. Wewe ni msharati, unalala na bibi ya bishop, lakini mimi kwa sababu ni mlevi, you think mlevi ni mbaya. All sins are equal. To stop kukua judges kwa church. Sasa wewe usiende ba Supreme Court kama wewe ni judge mnoma. Mbona watu hawafanyi kazi Supreme Court?
na wanacheza chini. Wao unajua usherati ataifanya chini na wewe uwe mlevi.
Sasa unajua shida ya ulevi, unajua shida ya ulevi na wewe huwezi kunywa pombe alafu utulie.
Yako ndio inaonekana. Alafu umetulia.
Lakini msharati huwezi fanya kwa public.
Yeah.
Lakini pombe na inasumbua kwa sema. Juu you see same sins. Mimi nimelala na bibi ya bishop. Wewe umekunywa tu pombe tena pesa ni yako. Si ndio?
Na sijatusi mtu, ninaenda kwangu.
Unafanya tu yalo ukitembea kwa barabara.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Sasa wanasema na anakunywanga. Brother Onyi anakunywa sana.
Huyu amemess. Hana future.
Because sin yako imejitoa.
Yeah.
Lakini ile ingine na imetulia tu pale. So church leaders, it's important we consider programs that young people can engage in na ziwasaidie kuvoice their issues, tuwapatie space za wao kugrow na kubecome leaders, kwa sababu kesho tutahitaji society hii yetu na hii generation ambayo iko sasa bado ikue. I want us to close because tumezungumza sana. Nimerealize ya kwamba men speak a lot. Unajua huwa nalalamika kwamba women speak a lot, but I've realized it's not true. Tumeongea hapa, ilikuwa inafaa tuongee wanawa. Should we close ama tuendelee?
Close to we can do another
Another one. So hii story hatumalizi, turudi tena.
Yeah. Yeah.
Hey, so kitu ni hiki. How have you prepared yourself? Unakaribia kumaliza shule, mmesema mko shule.
Yeah.
Mnajiprepare aje kuja hapa nje kudeal na the world ambayo haina student ID, haina help? How are you preparing yourself kukuja hapa nje kwa hii dunia?
Okay.
Yes.
Personally, kenye mi advice watu.
Wewe Sasa usiadvise watu, wewe unajiadvise aje?
Okay, that's what I'm planning and pia nashare na watu, unaona?
Yes.
Hii Kenya
Si mama ya mtu.
sio, don't major on hiyo kenye umesomea.
So if I'm doing computer science, I shouldn't.
Yeah.
My life is kwetu hapo 100%.
Yeah. Usi depend kwa hiyo. Unaweza graduate utamak for years kwa hiyo course umesomea, but uko na talent.
Challenge.
You got a talent, unaona? You can do something. There is legit online businesses, unaona? You can venture into some. Watu wanasemanga, "Oh, these are scam." Hakuna mtu, you can't fail without trying. You first try.
Ah, yes. Nobody has ever failed.
Yeah, bila kujaribu.
Na hajaijaribu.
You have to jaribu first and then you fail.
First and then now.
Na uja fail utasema hiyo procedure ndio imefail.
Yes, I've just picked my lessons and then I go to the next level.
Yeah. So tafuta kitu naweza fanya apart from kenye nasomea.
Yenye nasoma. So kusoma inakusaidia tu wewe ku understand how to live in this world.
Unaona? Actually campus is all about social life. How do I come to live with the society? Si ati there is that much una gain, yeah.
Anything special pale. Hata umetoka pale, mimi ni engineer.
Mi ni engineer, lakini do you know how to live with the society? Utakuwa engineer, but you can't maintain the cash you got. Unaona? Ina ku open up the mind. Venture into business. Unaona? Kaa uko na talent nini, don't make them, actually don't make yourself to be that free.
Cheza nayo.
Unaona? You're too special to be that free. So mimi kuna stuff mob niko nazo na plans, like nifanye, I got talent and all that.
Uanze ku make use of them.
Yeah, kabisa. And nifanye mambo na business. Unaona? Business does not require me kwenda kusomea business management huko. Mi nitakuja nikuone una progress vizuri. Nikuulize, "How did you start?" Sitakuuliza ulifikaje, yani ulifikaje huku, nianze aje? I'm in this situation. Nataka kuventure into business. Lazima ukuwe na watu. Kama nataka kuingia business, sitaenda kwa engineer kwa sababu amesoma sana. Hakuna kenye anajua kwa business.
Utafute watu wenye wako kwa ndani ya biashara.
Yeah. Au wenye kwa biashara. Nikingoja ile job nilikuwa nimesomea, I'm doing something.
You are doing something.
Nafanya mambo na talanta and then pia on the other side business. Hii Kenya ni business tupu. And then learn na mi kenye nafanyanga siku hizi, I'm trying my best to socialize with as many people as possible.
Ku network kabisa.
Yeah, kunetwork. 'Cause hii Kenya ni connection. Kusema tu kweli, ni connection. Utasoma, yes, but without the necessary connections, yes, God will come through.
But without the necessary connections, inakuwa ngori.
Atakuja, ataingilia kati.
But God will bless you through a human being.
Yeah. Unajua nani, unaona? So ukijua mtu atakuplace somewhere. So how I socialize with people pia matters. Nikikutana na wewe, I don't just take you for granted. When you need me, right now, unajua niko shule. When you call for me, nikose kuja, the next day I'll need you. Unaona? Kuna kitu Deo ako nayo na saizi akinipigia nimwambie haiwezekani.
Utamhitaji at some point.
Yeah, nitamhitaji at some point.
So ni learning how to manage friendships positively na ku maintain positive relationships na watu.
Networking, yeah. And na kujua huyu ako kwa hii area. Kuna hii area nataka ku venture into after my education.
Atanisaidia.
Kuna hao watu wako kwa in this business line. Do I have such people? So that's what I'm trying to do.
Nakupata.
Yeah.
My bro.
Mhm.
Shule inaisha. Nobody goes to school forever. Hapa nje kuingia kwa hii dunia hapa nje.
Mhm.
Ehe. Ama tuachie Mungu. Ehe.
Siwezi sema tuachie Mungu. Kenye naweza sema, number one, proactive. Wenye ame explain a lot about it. Hiyo tukuwa versatile in everything. Na mi kenye naweza sema pia, just to add kenye wenye amesema, just know where to use common sense. 'Cause kuna watu wameenda shule wamalize hiyo degree, but they do stuff outside here you can't tell umse hapo amesoma. So just know where to use the common sense. Alafu make sure you una fun pia.
Sikuwa serious sana na life.
Usikuwe serious sana pia in life.
Sasa na hii life.
As if unatoka kwa hii life ukiwa live.
Life haitaki makasiriko.
Eh,
Life haitaki makasiriko.
Kabisa.
Ehe.
unasikia, balance your activity.
Ehe.
You might end up kuchase up papers.
Ufocus kidogo, ujibambe, jinice.
Maybe paper zako zina come through that fun. Unaona? So ni just kuwa proactive, have fun, kenye mimi naweza sema, si ukimaliza pale nje, alafu kuna msee alisema nini, the slowest pace is the fastest to reach you to your destination. So usikuwe na hiyo haraka, kuwa tu polepole, utafika kwa hiyo destination, utafika.
Tuko patient, tutafika.
Na venye umetoka ukitoka kutoka shule, kuwa na hiyo paper, it doesn't mean your life ina involve that paper alone. Venye assume you ambia wasee, assume now me, 'cause I'm doing IT, watu wetu IT ndani yangu nabaki kuwa useless, or there's something else I can do or I can add a value to someone?
Yeah.
That's the question you should be asking yourself. Without this paper, ama wakiitoa, kuna watu ni wakali but kwa hiyo professional tu. Na life ukitoka pale nje, life ya involve tu IT pekee, iko na vitu mingi.
Kuna vitu mob.
So unaona, so najiuliza, wakitoa IT ndani yangu, what else can I offer?
I get you.
Yeah, unaona? So hiyo ndio the key, and above all, God first.
God first.
Yeah.
So my bro, tumepiga hii kitu, tumechukua time mrefu. Nataka nifunge, but just to thank you so much kwa ku find time na pia kwa ku open up to our viewers ya kwamba hii life vitu ni mob, pressure ziko nyingi. We've talked to our parents, we've talked to our fellow young men. We have found a way ya kumanage watu wasikule fare yetu pia. Some tactics lazima tukue nazo. And above all, even as we close, let us remember to put God first. Mungu akiwa mbele, haya mambo mengine najua kwa imani tutaweza kufanikiwa. Hi guys, we've taken too much time. This discussion imekuwa longer than we anticipated because men in actual sense wanaongea sana kuliko wamama. Yaani ni kitu nimegundua. Hao wajamaa wanaongea mpaka nikashindwa wako na umama ama namna gani, but that is life and I salute them.
Ah, zi, zi, zi. Hatutaki depression.
I'm not depression. So mfunguke, mfunguke.
It's real.
Tunafungua roho.
Muongee, muongee, mambo iishe.
Yeah. Exactly.
So nawashukuru sana, and to our audience, thank you so much for viewing our programs. Until next Saturday, same time, we meet here on SilencedTruths and we unravel them. This is TeketekeNation Live, where we voice the voiceless. Thank you so much and subscribe on our channel. Bye bye.